Hii ni Wasafi Media na mimi ni Shalom Robati kutoka Mafinga. Kuelekea fainali ya Misitu Sports Bonanza iliyoandaliwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS kupitia shamba la miti la Sao Hill, mkuu wa wilaya Mufindi Saad Mtambule amewataka vijana wanaoshiriki fainali hiyo kuweka kipaumbele mapambano dhidi ya majanga ya moto. Mtambule amesema lengo la bonanza hilo ni kupambana na majanga ya moto, kwani kwa mwaka huu wa 2021 kumekuwa na matukio makubwa ya moto katika shamba la serikali, lakini yamedhibitiwa na hakutakuwa tena na matukio ya moto katika wilaya hiyo.
Kwa wilaya yetu ya Mufindi tumekuwa na changamoto kubwa ya moto. Kwa mwaka huu tu sio chini ya ekari 5,000 hivi zimeungua na moto. Kwa kweli ni tatizo kubwa, lakini tumeweza kupambana nalo, hasa kwa wenzetu wa shamba la Sao Hill. Wana vijana ambao kwa kweli wanafanya kazi asubuhi, mchana, jioni, hata usiku, kwa sababu moto hauna muda. Sisi tunapoenda kulala moto wenyewe haulali. Kuna mashamba yameungua usiku, kuna mashamba yameungua asubuhi. Kwa hiyo niwapongeze sana wenzetu wa shamba la Sao Hill na wote walioshiriki katika kupambana na tatizo hili la moto ambalo mwaka huu limetukumba. Na sisi tunasema hivi kama wilaya, moto wa mwaka huu ndio mwisho. Hatutaki tena na hakutakuwa tena na masuala haya ya moto. Na kwa kuwa moto huo unatukuta katika kipindi cha kuanzia mwezi wa 6 wa 7 hivi hadi wa 11, mwaka huu tunaanza mapambano mapema kabisa, ambapo hata hii sehemu ya kufanya mazoezi haya ndio mikakati hiyo ya kujipanga vizuri na kukabiliana na masuala ya moto. Wiki ya kesho tutakuwa na kikao na wadau wa misitu wote, tukubaliane kwa pamoja. Kwanza, moto ni tembo tualiko kwa hapa ndani ya nyumba, lakini mbili, tuweke mikakati sasa mizuri ya kumuondoa huyo tembo ambaye amekuwa akituathiri kimapato, akituathiri kiuchumi sisi watu wa Mufindi ambao misitu ndio rasilimali yetu kuu. Kwa hiyo tuna imani tembo huyu ataondoka. Na michezo hii ya kwa ujumla katika kipindi chote hiki ambako leo kitafika mwisho, michezo ni afya, michezo ni urafiki, michezo ni undugu. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kuwa na michezo hii mara kwa mara.